Tangu utoto tunacheza mchanga tuchanganyia.
Mama yupo?
Mama ametoka, alikuja ofisini akukuona, amerudi alafu katoka tena.
Ah.
Hey dad, ulikuwa wapi?
Tutaongea, ngoja basi nipumzike.
Ah, hey dad, niambie, tuko na wasiwasi sana.
Niko ofisini.
Mbona kwenye simu haupatikani?
Ah, simu nimezima. Unajua nini? Leo sitaki niende kazini. Kwa jana nilipomaliza nikasema kazi za leo nizifanye usiku. Ndio maana nikakesha huko. Eh.
Ah, sawa.
Msio wasiwasi na mimi bwana. Sasa atakuwa yuko wapi?
Sijui.
Okay. Uba ipo.
Sijamuona kutoka, ni sipo ndani.
Ah, tuende basi. Sasa mjomba, naona unajiandaa kwenda dukani eh?
Ndio nilikuwa najiandaa hapa.
Sasa mjomba, kuna kitu nataka nikwambie. Unajua binadamu sisi, yani kila mtu ana jambo lake la siri ambalo linakuwa ya nafsi yake. Wengine siri zao wanabaki nazo wenyewe. Lakini wengine wanaambiana, japokuwa wanasema siri si ya watu wawili. Lakini wewe mwanangu, mtoto wa mdogo wangu, hii siri kama nitakupa najua haiwezi ikatetereka.
Ndio.
Unaona? Wewe bado kijana. Hayo ninakwambia mimi pengine hata baadaye anaweza kukuta. Mjomba, unanisikiliza vizuri mjomba?
Nakusikiliza vizuri mjomba.
Mimi kabla sijamuoa ushangazi yako huyo, nilikuwa na mpenzi wangu ndicho cha ujana. Lakini baadaye kuna sababu ambazo zilitokea katikati hapa. Unaona? Sababu mimi jana niliteleza. Jana mimi sikurudi. Kama una habari au huna, kwa sababu wakati mwingine wewe ushughuliki. Mimi jana sikurudi, nimerudi hii asubuhi. Unaona? Nilikuwa nimelala huko. Lakini kwa sisi tumekopeshana. Sasa nataka wewe ukajue pale kwa yule shangazi yako mwingine. Huyo nimekwambia. Alafu mwambie kwamba habari zote kuhusu mimi asinipigie simu mimi au wala asinipigie meseji. Akuandikie wewe, nitampa namba zako. Akupigie wewe, akute niambie. Alafu mimi ndo natekeleza. Sawa.
Sawa.
Sababu kwa shangazi yako hapa kumwaka moto. Naona tutawaka moto kwa sababu nimekuja sijamkuta hapa. Lakini akirudi kutawaka moto. Sasa anaweza akapiga simu mbele ya shangazi yako. Umeelewa?
Sawa.
Sasa nakupa maelezo uende, yaani dukani kwanza sasa kufungua. Mjomba, duka fungua hata mchana. Fungua hata jioni muda wote. Duka si yako mjomba. Na sio kama sema bora utafutwa kazi.
Basi sawa, hamna shida.
Sawa?
Mimi nitafanya hivyo mjomba.
Usimwambie mtu yote.
Sasa mjomba, si unaniambia jambo la siri?
Ah, kuna mtu ameshindwa siri lakini anamwambia ukana roho ni mshinda na anakwenda polini. Jamani, mfalme kafanya hivi. Mradi tu aseme tu. Miti nakwambia ni miti.
Basi.
Sasa wewe tena unaweza kusema kwa shangazi yako kwambia mtu mwingine.
Ah, hamna bwana mjomba. Kama umeniambia hili jambo la siri, basi hii siri itabaki kwangu mimi.
Mjomba mjomba. Na wewe jezi mjomba.
Karibu baba.
Asante sana. Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Mimi naitwa Huba, ni mjomba wa Chiwaga.
Ndio. Mm.
Yaani mzee Chiwaga mimi ni mjomba wa
Wewe mjomba wake. Ah.
ni mjomba wangu. Ameniagiza hapa, ameniambia kwamba kwa sasa hivi kuna vitu vimetokea pale nyumbani. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna taarifa yoyote labda utakuwa unamtaka hivi kuongea naye, uwe unanifikishia kwanza mimi taarifa, Alafu yeye, alafu mimi nitamwambia yeye.
Mm. Mm. Utamwambia habari zimfikie. Haya, hamna neno baba. Mjumbe uwawe. Si ndio mwanangu?
Ni kweli.
Hamna neno. Sasa basi chukua namba yangu.
Sawa.
Hata kama ni kosa, wewe
Ehe.
0648 29 59 29.
Sawa. Ni save anti nani?
Andika hivyo hivyo popo tu.
Haya. Haya, basi sawa mama, nashukuru.
Haya babangu, karibu. Lakini unaonaje kakupikia kijiugali kidogo tu? Ni kijiugali tu mara moja kikisonga hamna hata. Vipi?
Hamna. Sasa anti, mimi naona nitakuja kula siku nyingine. Kwa sababu hapa nimeshapajua ni kama nyumbani, basi mimi naona nitakuja tu kula siku nyingine.
Ndio. Sawa, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Haya bwana, na njaa zako.
Haya.
Heshima, sisi ni ndugu wa karibu, huku ni kuko.
Na washenzi ndio mtakuwa mmeniwekea upupu, si ndivyo?
Binamu, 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 binamu.
Samba, Iza yuko wapi?
Kaiza kaniaga hapa, anatoka kaenda dukani mara moja.
Sasa wewe majukumu ya Iza unafanya wewe. Majukumu yako wewe Iza atafanya?
Nasema tu sasa huyu kaka kashazoea. Kila siku anatoka hivi hivi ananiacha hapa.
Hujamwona leo kapita hapa?
Bado sijamuona hapa. Labda atakuwa ndani.
Sikiliza. Hebu nenda mtafute sehemu zote. Ngoja kwanza mtafute sehemu zote nilikwambia. Mtafute sehemu zote, ukimwona mwambie aje singumu.
Na hapa getini babu vipi?
Hapa getini hakuhusu wewe. Hapa getini kama kesi yote iliyotokea haikuhusu wewe, kuhusu Iza ambaye aliacha kazi yake. Sawa?
Sawa.
Hey, unakujaje kwenye chumba cha mwanaume alafu bila kubisha hodi?
Nyamaza kwanza bwana. Usifanye kama vile wewe mtoto mdogo, unaelewa? Unajua Huba, yaani nimekuonyesha kila stahili, lakini hukunielewa. Nimeamua tu nijilipue.
Hey, hebu nisikilize. Unajua wazi kwamba hii nyumba ni ya watu wengi, alafu unakuja tu huoni kama ni hatari?
Usiogope chochote, huu wote ni utawala wangu. Naomba kuwa huru.
Lakini Ray,
Sio lakini, sitakusikia neno lolote. Kuwa na amani, unanielewa?
nisikilize Ray, kuna vitu unatakiwa uvifanye kama mtu mzima. Hebu maintain basi hizo hisia zako.
Huba, unajua mimi ni mwanamke, unanielewa? Siwezi kuzuia hisia zangu, unanielewa? Na ndio maana nikaja moja kwa moja mpaka ndani. Kinachokushangaza nini?
Sikia, hebu tambua fika kwamba wewe ni dada yangu. Kwa hiyo kuna vitu vingine hebu nipunguzie basi. Unafikiri mimi unaniweka kwenye wakati gani?
Mimi binamu yako,